Saseni, karibuni sana kwa video yetu ya leo. Leo tutaendelea na elements in HTML na tutaangazia HTML heading. Last video tulisoma juu ya inline level elements in HTML. Kuna headings sita tofauti katika HTML. Headings zinafafanuliwa na tag H1 hadi H6. Kwa hivyo tukianza kuandika heading tunaweza andika H1 hadi H6. H1 inakuanga most important ama muhimu zaidi kuliko hizo zingine, inakuanga the main heading. H6 inakuanga the least important, yani ni muhimu kidogo kuliko nini hizo headings zingine. Ukiweka maandishi ama ukipewa maandishi ndani ya tag ya HTML, browser automatically inaweka ile maandishi bold, sawa sawa, na size yake inalingana na ni type gani ya heading, either ni H1, H2 mpaka H6. Kulingana na hiyo ni type gani ya heading umeweka, the size ita differ. Before na after the heading, browser automatically inaweka empty space, inaweka space before na after. Tutaenda kwa Visual Studio Code tuandike hizi tags ndio tuweze kuelewa heading katika HTML. Katika Visual Studio Code tuliandika hizi tags tukaweka hizi inline element. Kwa hivyo tutatoa hii bold hapa, tutoe B na tutoe the closing tag ya B hapo. Then we copy this heading. Hii ni heading 1 tumeweka pale, ilikuwa pale, tuicopy. Then we paste here down. Tufanye kuchange hapa, badala ya heading 1 tuweke nini? Heading 2. Na hata hii side ingine heading 2, the closing tag. Alafu tuweke ingine, tuweke zingine hadi tufikishe heading 6. So we are just pasting the heading and paste and paste. So these ones are, so we change this one from 1 to 3. Then we change the closing tag to 3. Then this one we change to 4. Then we change the closing tag to 4. So we change this one to 4. Then this one we change to 5. Then the closing tag tuna change hii closing tag inakuwa 5. Then ya mwisho ni H, then 6, H6. Then the closing tag for H6. Then we change this one in heading 1. Tuweke hapa my heading 1 ndio to differentiate. This one is heading 2. Hii ni heading 3. Hii ni 3 hapa. 3. This one is 4. Heading 4. Then this one is 5. This one is 6. So we put a 6 here. So this one is 4, space 4. Then this one is 5. This one is 6. Yes, so we have put heading from heading 1 back heading 6. So we save our tags, Control S, ama tunaenda file, then save. Alafu tunaenda penye tumesave the tags. So katika desktop hapa ndio nimesave, una double click ama una right click, then una click open. Open. Automatically itaenda kwa browser ifungue. Unaona hapa H1. H1 ni kubwa, H2 inafuata hivyo. H6 ni very very tiny, very small. So depending on the which type of heading, the size will differ. Then automatically the heading is bold. Sawa sawa. So si lazima uweke bold, automatically inakuanga bold. Tulisema heading zinakuanga block level element. Unaona zimetake the whole width na zinaenda for the new line. Unaona? So these ones are block level element. Kwa hivyo unaweza choose heading from H1 to H6. So if something is very important unaweka H1, least important unaweka H6 kama heading. Tumeweka hizi tags, make sure you write the tags correctly.
Asanteni sana kwa kunisikiza. Mkumbuke kulike hii video na msubscribe kwa hii channel.